Yanga kuendeleza dozi ya 5G, Skudu mambo safi. Ile dozi ya 5G iliyoanza kutolewa na mabingwa watetezi wa ligi kuu bara Yanga inatarajiwa kuendelea leo Jumanne katika mchezo wao wa pili wa ligi hiyo dhidi ya JKT Tanzania utakaochezwa uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe kwamba mchezo wa kwanza wa ligi msimu huu Yanga inayonolewa na kocha mkuu Miguel Gamondi iliibuka na ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya KMC katika uwanja huo wa Azam Complex. Gamondi ameweka wazi kuwa wachezaji wote wapo tayari kuendelea kupata ushindi mkubwa licha ya wapinzani wake kuwa bora. Nikinukuu anasema hivi: tunahitaji kuendelea kutoa burudani na kupata ushindi katika mechi yetu dhidi ya JKT Tanzania ambao ninaamini ni timu bora, lakini tumefanyia maandalizi mazuri. Kuhusu hali ya Skudu Makudubela, anaendelea vizuri na anatarajia kuanza mazoezi na wenzake taratibu ili arejee katika majukumu yake, amesema Gamondi. George Mketo ambaye ni kocha msaidizi wa JKT Tanzania naye amefunguka hivi na nukuu maneno yake: maandalizi yapo vizuri na tunatambua utakuwa mchezo mgumu, wapinzani wetu tunawaheshimu, amesema George Mketo. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe unasubiri nini? Cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Dakika 250 za mpagawisha Gamondi. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema mechi tatu mfululizo ambazo ni sawa na dakika 250 walizozipata zimeongeza ufiti kwa mastaa wake, huku akili na mapumziko yaliyo mbele yao kwamba yanashusha morali ya wachezaji. Gamondi amekiri mechi mbili dhidi ya Asas FC na ile ya KMC zimemsaidia kuimarisha kikosi chake. Hii leo Yanga itacheza dhidi ya JKT Tanzania ambapo kocha Gamondi amesema hivi na nukuu maneno yake: kikosi changu kipo imara, sina wasiwasi na mchezo huo. Nimewaandaa kwa ajili ya kushindana na wamekuwa wakifanya kile ninachoelekeza. Hautakuwa mchezo rahisi kwa sababu kila timu inayokutana na sisi inahitaji kuvunja rekodi yetu ya matokeo mazuri tuliyoyapata mfululizo, hivyo tunajiandaa kushindana, hatutaingia kwa kujiamini. Tunahitaji matokeo kwenye kila mchezo ulio mbele yetu na wapinzani wetu pia wanajiandaa kushinda, hivyo dakika 90 ndiyo zitaamua ubora wa kila timu kuelekea mchezo wa leo. Kwa upande wangu nimewaandaa wachezaji wangu, wako tayari kushindana, amesema kocha Gamondi. Naye kocha wa JKT Tanzania Malale Hamsini amesema hivi na nukuu maneno yake: hautakuwa mchezo rahisi, tunakutana wote tukiwa tayari tumekusanya pointi 3 za mchezo wa kwanza, hivyo dakika 90 zitaamua ni kikosi gani kina ubora zaidi ya kingine. Mimi kama kocha kazi yangu nimeikamilisha, amesema kocha huyo. Wakati huo huo, kiungo mshambuliaji wa Yanga Stephane Aziz Ki leo atakuwepo kukiwasha kwenye mchezo huo, huku akitarajiwa kusepa kwenda kwenye timu ya taifa. Rekodi zipo hivi: kabla JKT Tanzania haijashuka daraja na kupanda tena msimu huu, imekutana na Yanga mara 6 na timu hiyo kuambulia sare moja tu, huku wanajangwani wakishinda mechi 5. JKT Tanzania ilitoka 0 dhidi ya Yanga kushinda mabao 2. Yanga ilitoka bao 1-0 dhidi ya JKT Tanzania. JKT Tanzania ilitoka bao 1-1 dhidi ya Yanga. Yanga ikashinda mabao 3-2 dhidi ya JKT Tanzania. JKT Tanzania ikatoka 0 dhidi ya bao 1 kwa Yanga. Yanga ikashinda mabao 3-0 dhidi ya JKT Tanzania. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe unasubiri nini? Cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.